Bwana, Jumamosi kuna mchezo wa watani wa jadi tarehe 25 ya mwezi wa 9 mwaka 2021. Ni mchezo wa kufungua pazia la ligi kuu la Tanzania bara. Mchezo huu unakutanisha timu mbili ambazo ni mahasimu au ni watani wa jadi, Simba na Yanga. Lakini wacha tujikumbushe kidogo, mara ya mwisho kukutana kwenye mchezo wa aina hii ilikuwa ni mwaka gani? Simba na Yanga walikutana ilikuwa ni Agosti 23 mwaka 2017 ambapo wao wote ndio walicheza ngao ya jamii. Lakini upande wa Simba waliopo hadi leo ambao walikuwepo kipindi hiko ni wachezaji watano ambao wa kwanza ni Aishi Manula, Erasto Nyoni, Mzamiru Yasini, Mohamed Hussein pamoja na Jonas Mkude. Lakini upande wa Yanga waliopo hadi leo ni wawili tu ambao wa kwanza ni Ramadhani Kabwili pamoja na Abdalla Shaibu Ninja. Lakini wengine watatu walikuwepo Yanga siku hiyo ilikuwa ni Ibrahimu Ajibu, Yusufu Mhilu, Gadiel Michael ambao mpaka sasa hivi wako upande wa pili, maisha wako upande wa Simba. Lakini pia hawa ni wachezaji wote ambao walikuwepo kwenye mchezo ambao ulichezwa kwa mara ya kwanza mara ya mwisho 2017 ambapo ilikuwa ni tarehe 23, ambapo mchezo huo Simba waliweza kuibuka na ushindi kupitia changamoto ya mikwaju ya penalty. Sasa wacha nitajie kikosi ambacho kilianza. Upande wa Simba golini alikuwepo Aishi Manula, Ali Shomari, Erasto Nyoni, Salum Bonde, Method Mwanjale, James Kotei, Mzamiru Yassin, Haruna Niyonzima, Shiza Ramadhani Kichuya, Emmanuel Okwi pamoja na Laudit Mavugo. Lakini waliokuwepo bench siku hiyo alikuwepo ni Emmanuel Mseja, Mohamed Hussein, Juuko Murshid, Jonas Mkude, Mwinyi Kazimoto, Juma Luizio pamoja na Mohamed Ibrahim. Lakini upande wa Yanga alikuwepo golikipa alikuwepo ni Youthe Rostand, Juma Abduli, Gadiel Michael, Andrew Vincent, Kevin Yondan, Papi Shishimbi, Thabani Kamusoko, Rafael Daudi, Ibrahim Ajib, Donald Ngoma pamoja na Emmanuel Martin. Lakini waliokuwepo bench alikuwepo ni Ramadhani Kabwili, Hassan Hamis, Mwinyi Haji, Abdalla Haji, Saidi Juma na Juma Mahadhi pamoja na Yusufu Mhilu. Hivyo ni vikosi ambavyo vilikuwepo mchezo wa mwisho ambao walicheza, walikutana hawa watani wa jadi ilikuwa ni 2017 ambao mchezo huo ulimalizika kwa Simba kuibuka na ushindi kwa changamoto ya mikwaju ya penalty. Kumbuka kipindi hicho penalty ya kwanza alikuwa amekosa Kevin Yondan, lakini pia penalty ya pili ambayo ilikosa upande wa Yanga cause ilisababisha mpaka Simba wakachukua kombe hilo. Okay, penalty ya Juma Mahadhi yeye ndo alipiga penalty ambayo ilifanya mpaka Yanga wakakosa ubingwa. Sasa kuelekea mchezo wa Jumamosi, unafikiri ni kipi ambacho kitatokea? Lakini vikosi vimebadilika sana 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 sana. Sasa endelea kusubscribe channel yetu ili usiache kuwa mbali ambayo tunakuletea hapa.